Ng'ang'a aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu, huku washtakiwa wenza Simon Kuria na maafisa wa polisi wawili Patrick Baya na Christopher Nzioka wakitakiwa kulipa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu.
No the objections? Let us hear the application. Then you can.
Upande wa mashtaka uliomba mahakama kuwaruhusu kuchukua chembechembe za DNA kutoka kwa washukiwa ili kukamilisha uchunguzi, huku baadhi ya mawakili na washtakiwa wakipinga kwa misingi kuwa hawana imani na mfumo wa utafiti wa DNA hapa nchini. Hakimu Tanchu atatoa uamuzi wake tarehe 26 mwezi huu. Jana usiku, wezi wasiojulikana walivamia boma la mchungaji Ng'ang'a na kupora mali ya thamani ya shilingi nusu milioni, huku mwanahabari wa KTN akijeruhiwa. Huku kesi ikiendelea, umati ulikuwa umejaa nje ya mahakama wakingoja kupata nafasi kumwona mhubiri ambaye kwa siku mbili hawajamuona. Wakati wote huo, Ng'ang'a alisalia ndani ya majengo ya mahakama pamoja na mkewe na marafiki wa karibu wakifanya mikakati jinsi wangeondoka eneo hilo. Ni afueni kwa mchungaji James Ng'ang'a na washukiwa wenza watatu baada ya siku mbili korokoroni. Sasa Ng'ang'a akiweza kupata nafasi kushiriki maombi na wafuasi wenza katika kanisa la Neno Evangelism. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Limuru, kaunti ya Kiambu.